Umuhimu wa maombi. Maombi ni njia ya Mkristo kuzungumza na Mungu, kuwasiliana na Mungu, kuongea na Mungu. Kitabu cha Yeremia 33, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kumbe unapomwita Mungu unakuwa unazungumza na Mungu, iwe umefumba macho uwe hujafumba macho, ili mradi unaongea na Mungu, unazungumza na Mungu, hayo ni maombi. Maombi hayana mazingira wala na vigezo kwamba uwe wapi wapi, hata ukiwa unatembea ni wewe unaweza kuzungumza na Mungu, unaweza kuongea na Mungu, maana ameshasema niite. Kwa maombi ni njia kuongea na Mungu, kuzungumza na Mungu. Unamhitaji Mungu kama sio kuomba. Pia kitabu cha Mathayo 7:7 inasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa, ombeni. Kwa kumbe haombaye hupewa, na usipoomba hawezi kupewa. Ili uweze kupewa haja za moyo wako lazima uombe. Kwa maombi ni yana umuhimu katika maisha yetu. Kabla hatujaenda na maombi, hebu tuangalie mambo ya kuzingatia kabla ya kuomba na ukiwa unaomba. Jambo la kwanza, imani. Ni lazima umwamini Mungu kuwa anaweza kukutendea hitaji ulilonalo. Lazima uamini Mungu ana nguvu, lazima uamini Yesu Kristo ni Mungu, lazima uamini Yesu Kristo ana uwezo wa kuponya, lazima uamini Yesu Kristo ana uwezo wa kujibu haja ya moyo wako. Haja hitaji yote ulilonalo Yesu Kristo anaweza akalijibu. Pia unapokuwa ukiomba, endelea kuamini kwamba Mungu huyu anaweza kujibu. Unapoenda katika maombi, ni lazima kwanza uamini kwamba hii hitaji unalipeleka kwa Mungu anaweza akalijibu. Usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Mungu anasema hivi, watu wangu watashikwa imani, moyo wao kutasita, itakuwa na imani nao. Kumbe ukiwa una hofu na mashaka mbele za Mungu, Mungu naye akuamini na aweza kujibu. Kwa ni lazima kama Mkristo, kabla hujaenda kuzungumza na Mungu, kuongea na Mungu, amini kwamba Mungu anaweza kutendea hitaji ulilonalo. Amini kuwa Mungu atakujibu. Imani inabeba maombi. Ukisoma kitabu cha Marko 11 mstari wa 24 inasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yote mliombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Kumbe unapomwomba Mungu, amini hayo ambayo unamwambia Mungu anaweza kayatenda na utayapokea. Imani ni nguzo katika maombi. Kitu kingine, utakatifu. Ni lazima uwe mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Kwa kweli ni mtakatifu, lazima uwe mtakatifu. Anasema maombi ya mtu mwenye haki ni manukato mbele zake, bali maombi ya mtu mwenye dhambi ni kelele mbele zake. Kumbe Mungu anapenda kumsikiliza yule mtu ambaye ni mtakatifu. Unaenda mbele za Mungu akupe haja moyo wako, akuponye, akupe kazi, akupe ndoa, akupe mke, akupe mume, na hali maisha yako mwenyewe maisha machafu, maisha ya dhambi, Mungu aweze kusikiliza. Ili Mungu ajibu mahitaji yako, aweze kusikiliza, aweze kuongea na wewe, lazima uishi maisha utakatifu. Hata Biblia, watu ambao Mungu alikuwa anatembea nao akiwa akizungumza nao katika maombi, walikuwa wakimtumikia Mungu wakiishi maisha matakatifu. Ni lazima uishi maisha matakatifu ili Mungu aweze kujibu haja moyo wako. Kitu kingine, bidii na unyenyekevu. Usiwe mtu wa kuomba tu siku moja, endelea kuomba kila siku, kila siku. Omba asubuhi, omba mchana, omba jioni. Danieli alifanya maombi kwa ratiba maisha yake. Alikuwa akiomba asubuhi, akiomba mchana na jioni. Na wewe angalia jinsi ambavyo unaweza kuweka ratiba yako ili uwe unamuomba Mungu kila siku, iwe asubuhi, iwe mchana, jioni. Kutokana na ratiba yako itakavyokuwa, umuombe Mungu. Uwe na bidii, usiombe siku moja tu kaacha kuomba. Endelea kuomba kila siku, endelea kumtafuta Mungu. Kitu kingine nimesema unyenyekevu. Unyenyekevu kuna uvumilivu. Usiombe siku moja tu hujajibiwa ukaacha kuomba. Lazima uendelee kuomba. Mungu amesema kwamba yeye hawai wala hakawii, na pia amesema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kwa hata kama umeomba leo hujajibiwa, usiache kuomba, endelea kuomba. Huenda Mungu anapima uvumilivu wako ukoje, huenda Mungu anaangalia imani yako ikoje. Lazima uendelee kuomba, usikate kuomba. Danieli aliweka maombi ya siku 21, hakukata hakuishia njiani, aliendelea kuomba maombi ya siku 21. Sio Danieli tu, Musa aliomba maombi ya siku 40. Kwa maombi yawe ni iwe ni tabia yako, maombi yawe ni vazi lako. Tukaangalie umuhimu wa maombi. Maombi yana umuhimu gani katika maisha yetu? Maombi yanatujenga kiroho au yanatuimarisha kiroho. Maombi yanajenga roho zetu za ndani. Biblia inasema kwamba roho i radhi ila mwili ni dhaifu. Mwili wa nje huwa unachoka, lakini roho huwa haichoki. Kwa hiyo unapoomba roho yako inajengwa, roho yako inaimarishwa, yaani unakuwa na nguvu ndani yako. Ili huduma yote ile unayoifanya iwe na nguvu, lazima uombe. Ili uone matokeo ya huduma yako, lazima uwe mtu wa maombi. Unapokuwa mtu wa maombi, huduma yako inakuwa na nguvu, na usipokuwa mtu wa maombi, huduma yako haiwezi ikawa na nguvu. Ili huduma yako iwe na nguvu, lazima uwe mtu wa maombi. Uwe na huduma yote ambayo unaifanya kanisani, ili iwe na matokeo, lazima uwe na maombi, kwa sababu huduma ambayo tunazifanya kutoka ndani ya roho, sio katika hii mwili. Hii mwili ni umbo la nje tu, ila roho ndio inafanya kazi. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 41 inasema kwamba kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kumbe roho siku zote huwa iko radhi. Iko radhi kivipi? Sababu roho huwa inajengwa. Unavyoomba unajengwa. Ngoja kitu kimoja nataka uelewe hivi kwamba unapokuwa ni mtu wa maombi, roho yako inatiwa nguvu, unakuwa na nguvu ya Mungu, unakuwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, ule uwepo wa Roho Mtakatifu unakuwa ndani yako, ile bubujiko la Roho Mtakatifu inakuwa ndani yako. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa maombi. Maombi yanakupa nguvu ndani yako, maombi yanakupa kujazwa Roho Mtakatifu, maombi yanakupa bubujiko la Roho Mtakatifu. Kwa Maombi yanatuimarisha roho zetu. Kitu kingine, kujazwa Roho Mtakatifu. Unapokuwa ni mtu wa maombi, unajazwa Roho Mtakatifu. Kuna mtu ambaye anajazwa Roho Mtakatifu kama haombi. Ndio maana unakuta wale waliojazwa Roho Mtakatifu wanaweza kuomba hata lisali moja na kuendelea. Kwa sababu gani? Amejazwa Roho Mtakatifu. Na wale ambao wamejazwa Roho Mtakatifu huwa wana nguvu, huwa wana nguvu. Unapojazwa Roho Mtakatifu, kwanza unakuwa na ile nguvu ya Mungu katika huduma yako yote unaifanya inakuwa ina nguvu. Kwa hiyo maombi yanatusaidia kujazwa Roho Mtakatifu. Kama uamini hili, anza tu kuomba kuanzia leo, utaniambia matokeo baadaye. Kadiri ambavyo unaomba, ile nguvu ya Mtakatifu inakujilia ndani yako. Usipokuwa mtu wa maombi, unakuwa mtu wa kawaida sana. Sababu gani? Au unakuwa huna nguvu ya Mtakatifu ndani yako. Ila unapokuwa mtu wa maombi, unakuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida, unakuwa na nguvu ndani yako. Maana hata adui akipita mbele yako anakuogopa, hata kuzimu inakuogopa. Ukisoma kitabu cha Matendo mstari wa pili sura ya kwanza mpaka ya 4, wanafunzi wa Yesu walikuwa wakimsubiri Yesu wote kwa pamoja. Unataka kuniambia kwamba walikuwa wamekaa tu eti kwamba labda walikuwa wapiga stori au walikuwa wakisali, walikuwa wakizungumza na Mungu? Katika kule kusali kwa zile ndimi kama ndimi za moto, kila mtu juu yake, wote wakaanza kunena kwa lugha tofauti tofauti. Kwa kumbe unapokuwa mtu wa maombi, maombi yanakupa kujazwa Roho Mtakatifu. Lakini hapo kitu kingine cha kuongezea kwamba pia maombi yanatupa kushinda majaribu. Kwa sababu gani? Maombi yanajenga imani yako. Ikijenga imani yako, imani inaleta ujasiri ndani yako. Kwa hiyo hata unapita katika jaribu, unaweza ukalishinda na ujasiri na Mungu aliye naye, kwa huna hofu wala mashaka. Na pia haya maombi yanakusaidia wewe kuweza kuepuka majaribu, kuweza kuepuka vishawishi vya adui, unaweza kuvishinda, maana unakuwa na nguvu ya Mtakatifu ndani yako, unakuwa na imani ndani yako, na unakuwa roho yako imeimarishwa, imejengwa. Kitu kingine, maombi yanatupa kibali kupita zile njia zilizo ngumu au kuingia malango magumu. Sema malango magumu au njia ngumu, inaonyesha kwamba yani zile sehemu ambazo viwango vya maisha ambavyo unaona huwezi kuvifikia, unavifikia. Vile viwango vya maisha ambavyo unaona huwezi kuviishi, unaviishi. Ile kazi ambayo unaona huwezi ukaipata, labda inawafaa watu fulani, unaipata. Esta sura ya 4 mstari wa 16 nasema hivi, 15. Basi Esta akawatuma hili wamjibu Mordekai, wende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami kiangamie na niangamie. Sheria ambayo ilikuwa imewekwa kwamba malkia hakuwa kwenda kwa mfalme kama hajaitwa, lakini Esta maombi aliyoomba siku 3 pamoja na Wayahudi wote alienda kinyume na utaratibu na akapata kibali mbele ya mfalme. Kwa kumbe maombi yanampa mtu kibali cha kuingia malango au kupita njia ambazo watu wengine wanaona haiwezekani, ila kwa Mkristo mwenye maombi anapita. Maombi yanakupa kufikia hatima maisha yako, hata kama maadui zako wamekaa vikao ili kuweza kuzuia usifikie hatima maisha yako. Ukiwa ni mtu wa maombi, ukamwamini huyu Mungu anaweza kutendea, ukaishi maisha matakatifu, ukabidii ya kuomba kumtafuta Mungu, hata iweje, hakuna adui ambaye anaweza kuzuia hatima maisha yako, kwa sababu kwanza utakuwa rafiki wa Mungu, cha pili Mungu atakusikiliza na atakupenda, na lolote uliombalo Mungu atalitenda. Pia amesema katika kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa 26 kwamba unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako kupata haki yako, unikumbushe na tuhojiane. Kwa vile vyote ambavyo Mungu amekuahidia ni haki yako hivi, ni ya kuishi, kuwa na afya, kuwa na kazi nzuri, kuwa na uchumi mzuri, kuwa na ndoa nzuri na amani, vyote hivyo ni haki yako. Wewe mkumbushe Mungu katika maombi. Unamkumbusha Mungu wapi? Unamkumbusha Mungu kwa njia ya maombi. Iwe na huduma unaofanya, unamkumbusha Mungu kwa njia ya maombi. Ezekia alipoambiwa na nabii Isaya kwamba anaye mambo yake atakufa, alimgeukia Mungu akamkumbusha Mungu, ambaye amekumbuka wema niliyotenda. Ezekia aliomba, alizungumza Mungu kwa njia ya maombi. Maombi yana faida nyingi sana, yana umuhimu sana katika maisha yetu. Kama ukiamua kuanzia leo kuanza kuwa mtu wa maombi, utaelewa hichi ninachokiongea. Utaanza kuona maisha yako yakibadilika hatua moja hatua nyingine. Kwanza utakuwa ni mtu ambaye unatembea kwa ujasiri na kwa kujiamini. Yaani nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua dunia jinsi ilivyo sasa hivi, Wakristo wengi kuna ule ufahamu ambao unawekwa ndani kwamba wanakuwa na wategemezi wa maombi. Yaani sio kwamba waombewe, yaani sio kwamba waombe, bali wanakuwa wanatamani kuombewa. Biblia imekwambia hivi, ombeni, ombeni. Haijasema muombeweni. Kwa ni jukumu lako wewe kama Mkristo kwenda mbele za Bwana, kumuomba Mungu, kueleza shida zako mbele za Bwana. Usipende tu kuombewa, yaani kila jambo ni kuombewa, kila kitu ni kuombewa. Imefika mpaka hatua Kristo imekuwa wavivu, hata maombi muda wa kulala tunasema tu Mungu nilinde, amen. Hivyo tu tukiamka asubuhi hamna haja kumshukuru Mungu. Hivyo Jumapili twende tukaombewe. Kila kitu yani unategemea kuombewa, kuombewa, kuombewa. Mungu hajatuagiza hivyo tuombewe. Mungu anataka tuombe. Ni jukumu la kila mtu kuomba. Ni jukumu la kwangu mimi na kwako wewe kuomba. Mungu akutie nguvu, matumaini yangu utakuwa mtu wa maombi na utapenda maombi. Amen.